Waziri Mkuu aliongoza timu ya ODM katika kaunti ya Kajiado ambapo alimpigia debe mhandisi Peter Mositet ambaye atawania kiti cha Kajiado Kaskazini kwa tiketi ya ODM katika uchaguzi mdogo ujao. Ni hapa ambapo Odinga alirejelea tena swala la mkataba wa kisiri aliokuwa amefanya na marehemu Saitoti kabla ya kifo chake, na walikuwa wamekubaliana kuwa chama cha PNU na ODM vitashirikiana katika uchaguzi ujao.
Lakini tulikubaliana akae kule ngambo ile na mimi niko ngambo hii, na ananipatia mimi siri ya kila kitu naendelea ngambo ile. Ndio sababu hata walikuwa nasema ati G3, ananiambia hao wanafanya namna hii, ati G7 ananiambia mimi, so mimi najua sasa namna hii.
Wana ODM walifanya mikutano kadhaa ya hadhara katika maeneo ya Ongata Rongai, Kiserian na kilele kikiwa mjini Ngong, ambapo waliwataka wananchi kumchagua kiongozi atakayewaunganisha katika uchaguzi mdogo ujao.
Weke yeye pale kwa probation. Naweka yeye kwa probation, mnaangalia vile anatembea, sio? Baada ya miezi 4 akifanya mzuri, mnampatia yeye tick aendelee, sivyo?
Swala hilo la miungano ya kabla ya uchaguzi liliendelezwa na makamu wa rais Kalonzo Musyoka na mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto katika eneo la Kapkatet, kaunti ya Kericho. Musyoka ambaye atagombea urais kwa tiketi ya Wiper na Ruto kwa tiketi ya URP walihudhuria hafla ya kusimikwa kwa Josiah Sang kama mwenyekiti wa baraza la wazee la Miot Kipsigis.
Nataka niwahakikishieni, mkisikia hawa wawili wameungana kwanza, wale wengine wote watakimbia kuingia pale.
Na tunataka kuunganisha watu wa taifa la Kenya, twende barabara moja, tushirikiane, tuunde serikali itakayoshughulikia Wakenya wote kama ndugu wa taifa moja.
Naibu Waziri Mkuu Musalia Mudavadi naye aliuza sera za chama cha UDF katika eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, na kuwahakikishia wananchi kuwa serikali ya UDF itahakikisha kuwa jamii zilizotengwa zimeshughulikiwa na swala la usalama limepewa kipaumbele.
Tunaweza badilisha maisha ya watu tukiweka rasilimali na security ili uchumi wetu hata tourism iwe pahali vijana watapata ajira na watu watafanya biashara katika sehemu hii.
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.